So, karibuni kwenye vlog nyingine na mimi Bariki, na leo tunaanzia gym. Nipo gym sasa hivi ni saa 6 mchana, lakini sijali, nimejiwekea promise kwamba mara tatu kwa wiki, afadhali mara tatu ndio nafanya mazoezi. Kwa hiyo nipo gym na nimekuja kufanya mazoezi, kwa hiyo mtakuwa na mimi naonyesha mashine ambazo wanatumia na vitu gani ambavyo huwa nafanya mara kwa mara, okay? Na mimi sasa hivi nasifanyi mazoezi kwa sababu ya kupungua, nafanya mazoezi kwa sababu kuwa najisikia vizuri, na zile siku ambazo sijafanya mazoezi saa nyingine naamka nasikia mwili unauma, lakini nikifanya mazoezi mwili wangu unakuwa haumi. Kwa hiyo karibuni kwenye vlog. By the way, happy Valentine's Day kwa kila mtu ambaye anasherehekea Valentine. Na Valentine sio siku moja ya leo, lakini kama hata ni siku moja ya leo, hata ukipewa zawadi hata maua unafurahi, lakini mimi sioni kama ni muhimu kusherehekea Valentine tu siku moja afu mkarudi kwenye maisha yenu. Kama una mpenzi wako, kama una ndugu zako ambao unawapenda, sherekeeni kila siku. Wapeni watu zawadi kila siku, yani sio kila siku, kila siku ni mara kwa mara, waonyeshe upendo kabla watu hawajafa. Mimi nasemaga onyesha mtu kama unampenda, unamjali kabla hajafa. Usiache mtu ameshakufa ndo aanze kusema oh, huyu mtu alikuwa rafiki yangu, huyu alikuwa ni ndugu yangu, huyu alikuwa sijui ni nini. Hapana, onyesha mapenzi pale pale bado anaishi, kwa sababu akiwa amekufa ataonaje? Kwa mfano kama kwenye Instagram watu wanavyoandikaga, huyu mtu alikuwa na nani sana, anaandika yani paragraph ile kuanzia juu mpaka A mpaka Z, na mtu amekufa aone alivyokuwa anaishi, huwezi kuandika. Kwa hiyo Valentine kwa kila mtu ambaye ana upendo, na endeleza huo upendo kila siku, okay? Yeah, kwa hiyo ngoja tukapige tizi kidogo. Tizi, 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 tizi. Sio rahisi. I swear, sio rahisi. Yeah. Kwa hiyo mimi huwa nafanyaga hivi mazoezi, na hivi nilivyokuwa naonyesha ndivyo jinsi wanafanya, na huwa mimi sihesabu nafanya, hata nikifanya push up kama hivi nilivyokuwa nafanya tumbo, hata nikifanya 20, 50. Yeah, kwa hiyo nafanya hivyo kidogo na sijilazimishi sana kufanya, hapana. Pale nitakapoweza nitafanya, vile ambavyo nitashindwa basi. Kwa hiyo mazoezi yamemalizika hapa nadhani leo. Yeah, nimechoka. Nimefanya mazoezi karibia lisaa zima. Nimetembea kwenye ile mashine kama dakika 25 na nikafanya yale mazoezi mengine, nimeruka pia na kamba. Jamani, okay. Bado unapobaki na energy yako, nimetoka gym, nimefanya mazoezi dakika 50 au lisaa moja. Kwa hiyo tunapanda ngazi. Hamna kupanda lift kwenda nyumbani. Ngazi wapenzi. Naishi kwenye ghorofa ya 3 na ngazi zinasaidia, si unajua? Kwa hiyo sio vizuri kupanda lift mara kwa mara. Moja. Panda ngazi siku nyingine ninavyohema jamani. Na kielele chote cha kupanda ngazi. Na miaka sijapanda hizi ngazi. Lakini nikipataga muda huwa napanda ngazi. Si unaona?
Unakuwa unafanya mazoezi ukipanda ngazi mbili. Tajitahidi ndio napanda kila siku ngazi, sio napanda lift. Nalemaza watu lift. Ngazi, ngazi, ngazi. Na napandaga ngazi. Acha nimekufa. Finally. Tatu.
So kama mnavyoona, tangia saa zile nimetoka gym, sasa hivi nakuja kutengeneza kitu cha kula na sijala breakfast. Nikiwaga nyumbani huwa silagilagi sana. Ya, kwa hiyo nachukua parachichi, nakuja kutengeneza kama hivi na nyingi ya kuweka kwenye mkate. Hapa ilikuwa limeharibika kidogo, ama parachichi ya huko ni shida. Kama mtu anapenda kula parachichi na haya ni shida. Ni madogo alafu yana bei. Unaona kalikuwa kanalingana kama hivi. Kadogo, alafu tuna bei, na saa nyingine huwezi kujua kama tumeharibika au ni tugumu au tukoje, ni tabu yani. Chukua parachichi langu kama hivyo na katakata, na hii nakuja kutengeneza kuweka kwenye mkate, kwa sababu kama ninavyowaambia sipendi kula vitu ambavyo ni vya kununua sana, silagi cheese, silagi vitu vingi ambavyo sivijui vizuri. Kwa hiyo bora kutengeneza hivi kwenye natural ambavyo vinatoka kwenye mimea yenyewe, ya ndo vizuri. Yaani mimi ndo napenda, sio kama nalazimisha kila mtu ale kama mimi, hapana. Mimi naonyesha tu idea jamani, sio kama nawaambia ni lazima na ule kama Bariki, hapana. Ya, kwa hiyo na parachichi inasaidia hata kama unataka kupungua, ukuwe na afya nzuri na mafuta mazuri. Yeah, virutubisho vingi vyote viko kwenye parachichi.
So kama mnavyoona hapo nimevaa kagauni kananibana na tumbo langu linaonekana limetuna, lakini hapana, oko kagauni napenda ukavaa sana sana sana, ndio maana liko hivyo. Kwa hiyo
Parachichi yangu haya hapa, na mara nyingi huwa natumia, naweka kitunguu na huwa naweka kitunguu kile cha chekundu sababu ndio huwa kizuri na kina ladha kuliko hiki cha yellow ambavyo jinsi unavyoona. Lakini leo sina, kwa hiyo naweka tu cha yellow tuone kitafananaje, kwa sababu huwa sijawahi kuweka kitunguu cha yellow kwenye maparachichi yangu nikiwa natengeneza hivi. Huwa nawekaga tu kile chekundu. Kwa hiyo saa ingine ni vizuri kujaribisha vitu tuone itakavyokuwa. Kata vipande pande vidogo kama hivyo, sidhani kama itakuwa nzuri. Sijui, ngoja tuone. So maliza, tunachukua nyanya, nimechukua nyanya kidogo nusu hivyo. Nyanya imeiva sana. Kata hivyo hivyo, weka kwenye mchanganyiko wetu. Maliza weka chumvi. Alafu nachanganya kila kitu, nabonda bonda hivi. Unaona inakuwa hivyo, okay? Changanya hivyo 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 hivyo. So tukimaliza tunachukua ule mkate wetu wa brown. Kama unataka kuwa na afya nzuri, sikushauri ule hii mikate myeupe, yani hii white bread, mikate myeupe mara kwa mara, hapana, sio vizuri. Nachukua nanili ya salad naweka juu kama hivyo. So alafu nachukua kile kipande kingine na chenyewe naweka. Unaona ni parachichi moja na ilikuwa dogo, linatosha kwangu mimi. Na nikila hivi nakuwa kama vile nimeshiba. Kwa hiyo mara nyingi kama ifika sasa hivi ni saa 8, sijui nilikuwa wapi muda wote. Na hivi ndo nakula kama lunch, afu nasubiri kula chakula cha jioni. Na ukiwa unakula mboga za majani kwa wingi, hausikii hamu ya kula kula ovyo ovyo, kwa sababu havina, yani mboga za majani hazina sukari nyingi, hazina sijui nini, kwa sababu sukari ndio inakufanya mtu usikie hamu ya kula mara kwa mara. Lakini kama unakula mboga za majani kama hivi mara kwa mara, unakuwa usikii ile hamu ya kula ovyo ovyo. So hivyo na juisi yangu ya ukwaju ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe, kwa hiyo najua nini nimeweka, sukari kiasi gani, sijaweka sukari nyingi, na maua yangu ya Valentine jamani. Happy Valentine's kwa watu ambao wako single. Na watania jamani. Okay, mazuri, nimeyapenda. Mimi nimeyapenda kusema ukweli, yanaonekana vizuri, yana shape, yana nini. Jamani. Yeah. Kwa hivyo ngoja nile mkate wangu, alafu tutaendelea.